Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafat fadhkuru Allaha 'inda al-mash'ar al-haram واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, tawasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko ndani ya masiku matukufu Ashru Dhulhijja, siku 10 za Dhulhijja ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim alipotwambia walfajri wa layalin ashri wash-shaf'i wal-watr. Mufassirina wengi wamekwenda kusema kwamba walayalin ashri ni siku 10 za Dhulhijja, na walfajiri wakasema kwamba ni alfajiri ya siku ya Arafa au alfajiri ya siku ya 10 ya yaumun nahr. Wakasema kwamba washafi'i ni ile mwezi 10 na walwatri ni mwezi 9 ya yaumu Arafa. Masiku 10 ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim atuambia wa wa'adna Musa 30 layla fa atmamnaha bi'ashri. Sayyiduna Musa aliamrishwa afunge siku 30. Alipofunga siku ile akazungumza ni Mola Subhana, alipomaliza kufunga siku 30 kama zile akapiga mswaki kwa ajili kuona mdomo umetaghayar kwa kufunga sana. Akaenda akapiga mswaki, Mola akamwambia hiyo harufu mimi ndio nilikuwa naitaka, rejea ukaongeze na siku 10. Fa atmamnaha bi'ashri. Ni hizi siku 10 ambazo kwamba tuko ndani yake inda kathiri mufassirin. Kwa ni siku ambazo kwamba laha ma laha min alfadail wa laha ma laha min almakarim. Na tushazungumzia sana masala ya siku 10 hizi, ubora wake na utukufu wake biidhnillahi alkarim. Leo tunataka tuzungumzie adhamatu yaumi Arafa, utukufu wa siku ya Arafa. Siku ya Arafa ambayo kwamba ni moja mwa hizi siku 10 ambazo kwamba tuko ndani yake. Ni siku ambayo kwamba mahujaji inapofika siku kama hiyo huenda katika kiwanja kinachoitwa Arafat. Arafat ni uwanja mkubwa ambao kwamba uko kharij al-haram. Kwa wale waliokwenda wajua zaidi, na sisi Mola Subhanahu tupatie taufiki tufike. Arafat uko nje ya haram na ni moja ya miongoni mwa arkanul hajj, wala haina badala. Kuna baadhi ya vitu vya hija mtu akifanya akifika kwao kwenda ataambiwa fidia yake achinje au afanye jambo kadhaa ama afanye jambo kadhaa, afunge siku kadhaa, lakini Arafa haina badali, haina fidia. Ukikosa Arafa lazima urudi, lazima urudi, upange simu mwaka mwingine uende ukahiji tena upya. Kwa sababu gani? Mtume asema alhajju Arafa, haji yote ni Arafa. Kwa hiyo ndio siku ambayo kwamba kidogo kwa dakika hizi chache tunataka tuiangazie na tuizungumzie ili tufahamu utukufu ambao kwamba umebeba siku kama hii. Arafa ambayo kwamba ni mwezi 9 wa Dhulhijja, na pengine mwisho tutaelezea masala fulani.
Arafa mwezi 9 wa Dhulhijja ndio mahujaji husimama katika kiwanja cha Arafat, na huwa kwetu sisi ile mwezi 9 huwa ndio yaumu Arafa kwetu sisi. Ina nini siku kama hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia miongoni mwa ahadithi zake, afdalul ayyam yaumu Arafa, hadithi ya Jabir. Mtume asema bora ya masiku bora basi ni siku ya Arafa, ni yaumu Arafa. Sababu gani? Hadithi kwa riwaya nyingine endelea, asema yanzilu Allahu ta'ala ila samai dunya, Mwenyezi Mungu huteremka mpaka kwenye wingu wa dunia siku ya Arafa. Fayubahi bi ahli al-ardi ahli as-samaa, yuwajifakhiri kupitia watu walioko ardhini kuambia watu walioko mbinguni. Fayaqul ya malaikati undhuru ila ibadi, enyi malaika wangu waangalieni waja wangu. Kwa sababu wajua Arafa ni tofauti pengine na ibada zingine za haji. Tawaf pengine waweza ukafanya sahihi au ukafanya baadaye, lakini Arafa ni lazima siku ile ile na wakati ni ule ule. Sasa ni wakati ambao kwamba huwa kwa shona sana pale katika uwanja wa Arafa, na ni uwanja mkubwa, watu wengi sana. Sasa Mola Subhana siku kama ile yubahi bi ahli samaa bi ahli al-ardi ahli as-samaa, hujifakhiri kwa malaika. Malaika wangu angalieni waja wangu, hao ndio waja ambao kwamba nilipotaka kuwaumba mulisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima, nyinyi ndio mliniambia kwamba waweka katika ardhi watu ambao kwamba watafanya ufisadi, ufisadi wenyewe ndio hunu. Mimi nikaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, kuonesha kwamba mimi inni a'lamu ma la ta'lamun, kuna waja ambao kwamba watakuwa sampuli hili. Kwa Mola Subhana yaftakhir, yajifakhiri kwa malaika kupitia kwa siku ya Arafa, kwa wingi wa watu ambao kwamba wametoka kwa sababu yake. Haji, watu hao hawakwenda kufanya biashara, mtu hakuenda labda ni matembezi, mtu hakuenda kwa lengo lingine, la, ni ada nusuk min nusukillah, ni kutekeleza ibada miongoni mwa ibada za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yaumi, siku za haji, mtu ametoa, pengine amechanga sana watu, amechanga muda, amejikhini nini, atakakwenda kutekeleza ibada ya haji. Kwa nini Mola Subhana asijifakhiri kwa watu kama wale? Sasa Mola Subhana yujifakhiri. Taban hatumzidishi lolote tutakapohiji, wala hatumpunguzi lolote pindi tutakapoamua tusihiji, lakini pindi tunapohiji na tukakusanyikana sehemu kama zile, Mola yaftakhir, yubahi bi ahli samaa ahli al-ard, yubahi bi ahli al-ard ahli as-samaa, hujifakhiri kwa walioko mbinguni kupitia watu walioko ardhini. Ulama au mufattishun wasema hakuna mahali alami ya ulimwengu mzima ambapo kwamba pakusanya watu wengi kwa muda mchache kama katika ibada ya haji. Hakuna wasema mahali ambapo kwamba watu wakusanyikana kwa wingi kama katika ibada za haji. Juzi nasikia habari, sijui ni kweli ni urongo, kwamba wamezuilia kwamba kuleta mubashir, yani leo watu wanapotekeleza hija huwa sitaletewa mubashir, tuona kwa TV au tuona kwa masimu. Nimesikia habari kwamba walikataza kwamba mara hii itakuwa hakuna mubashir, lakini mara nasikia ni urongo zile habari. Lakini maadamu ni tetesi zipo, basi itakuwa ni maneno yametoka. Kwa nini yatoke maneno kama haya? Kwa nini waje na fikra kwamba siku kama hii isioneshe mubashir kwa ulimwengu wote? Mpira World Cup mathalan au Premier League hizi, UEFA Champions League, watu mtu akipiga mpira nawe huku waona fulani wapiga mpira. Kwa nini zisifungwe zile zitake kufungwa hizi? Twasoma nini hapa? Ataathur yapatikana, taathiri huwa yapatikana kupitia kwa kuona. Juzi naangalia miongoni mwa status, japo kwa pengine imeeditiwa na nini, lakini kuna ibra. Mtoto ametengeneza kijalkaba chake pale nyumbani, kisha yuwatufa sema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak. Ameyaona wapi? Ameyaona wapi? Ameyaona kwa TV. Sasa ashaona Myahudi kwamba hili ni fikra mtoto yuainukia nayo, na siku zote katika kuharibu jamii watu huanza na watoto. Mimi nazungumza sana masala ya LGBT haya. Walengwa si mimi na wewe, sisi shapevuka. Walengwa ni watoto wadogo, walengwa ni wao ndo watakuja kuharibu generation mbele. Sasa mtoto mdogo yataathar, na kuna watu asa huslimu, na si asa, ni hakika. Watu huslimu kwa kuona mkusanyiko kama ule, mavazi sampuli moja, hakujulikani tajiri, hakujulikani fakiri. Watu wako katika ibada, watu wasilimu masiku kama yale. Na ukitaka kujua, angalia yaumi fathi Maka, siku alipofutahiwa Maka, watu wamekwenda, Mtume amekwenda na masahaba, watu wengi walislimu. Soma Hijjatul Wadaa, watu wengi walislimu katika Hijjatul Wadaa. Sababu nini? Kuona ile ataathur, ule mkusanyiko wa watu, watu wamekusanyikana, wafanya ibada, watu waathirika. Sasa vitu kama hivi ndo wataka kuvifunga ili ile ataathur katika nyoyo za watoto ikosekane. Kwa ni siku ambayo kwamba Mola Subhana yubahi bi ahli al-ardhi ahla as-sama, ni siku tukufu sana. Nasema undhuru ila ibadi, malaika angalieni waja wangu, atuni sha'than ghubra, angalie majasho watoka. Jamani, ni hija siraha, waulizeni waliokwenda hija. Hija watu hawaendi kutalii kule, hija siraha, watu hufa saa zingine katika zahma za hija, lakini Mola Subhana asema angalieni waja wangu wamekuja sha'than, wachafu, ghubra, majasha watoka. Sababu nini? Walitaka mimi. Kisha Mola Subhana awaambia katika hadithi nyingine, awaambia ma arada haula, waambia malaika, madha arada haula, wataka nini hawa watu? Yule ametoka Kenya, yule ametoka Amerika, yule ametoka wapi, wote wamekuja. Ma arada haula, hawa watu wataka nini? Malaika waambia ya Rabbi, hawa watu wataka msamaha wako. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Yote ni yaumu Arafa. Tamam, yatali yanzil, Mola huteremka. Waambia malaika, hawa watu wote wataka nini? Wakuja wataka nini hawa? Wakuja fuata nini hapa? Ya Rabbi, hawa wakuja wataka msamaha wako. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum, na washuhudisha kwamba mimi nimewasamehe. Na ndio maana ulama watuambia mtu akisimama katika uwanja wa Arafat siku ya Arafa, siku ya Arafa, kisha akatoka akadhania kwamba hakusamehewa madhambi yake, mtu kama huyo ni fasik. Ulama watuambia mtu akisimama uwanja wa Arafat, ya Rabbi Mungu tumuomba Mola tupeleke, tumuomba Mola Subhanahu tupeleke. Kusimama, licha kusimama, manake Arafa katika ibadat, maana hata mtu kama ni mgonjwa, kama mathalan mtu amekwenda kule ameshikika amelazwa, basi ile siku ya Arafa ni lazima atolewe hospitali, apitishwe tu pale. Akipitishwa kama kwa dakika moja dakika tano washaipata ile Arafa. Ulama wasema mtu akisimama kiwanja cha Arafat katika siku ya Arafa kisha adhanie kwamba hajasamehewa madhambi yake, pengine labda kwa wingi wa madhambi yake, basi mtu kama huyo ni fasik, ni fasiki mtu kama huyo, kwa sababu ni hakika mtu anayekwenda pale, anayekanyaga kiwanja cha Arafati yaumu Arafa, ametoka pale ni kayaumi waladathu ummuhu, ni kama siku aliozawa ni mamake. Ni mswafi, ni mswafi kabisa.
Bali kwa kuwa mtu yatoka viwanja vitukufu kama vile Mola Subhana amempatia ofa ya siku 40. Hasa wacha mahujaji wetu warudi, pengine tutakuja kuzungumza fadhila za alhaji anapotoka kuhiji. Mola Subhana amempatia ofa ya siku 40. Mtume asema Allahumma ighfir lilhaji wa man istaghfara lahu alhaju. Ewe Mola msamehe haji, dua ya Mtume hiyo. Ewe Mola msamehe alohiji, wa man istaghfara lahu alhaj, na atakayeombewa msamaha na alohiji. Yeye amesamehewa, kisha na yeye yule alhaji akainua mikono, ya Rabbi msamehe na huyu, yeye pia husamehe. Ni matukufu yaliyoje ambayo kwamba yamebeba ayyamul hajj na hasa yaum Arafa. Yaumu Arafa. Yaumu Arafa ndio siku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo al-yawm, leo al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishia dini yenu. Katika Sahihi al-Bukhari, katika kuelezea aya hii, asema mmoja kati ya Mayahudi alimwambia Sayyidina Umar, ambaye wallahi nyinyi muna aya, lau aya hiyo innakum taqrauna ayatan law nazalat fina latakhadhnaha aidan, ambia nyinyi muna aya mumeteremshiwa, lau aya hiyo tumeteremshiwa sisi Mayahudi, amwambia Umar, latakhadhnaha aidan, basi hiyo siku sisi tungelifanya nini? Amuuliza aya gani? Akamwambia ile aya ambayo kwamba mwaisoma al-yawma akmaltu lakum dinakum. Umar asema aya hii nakumbuka iliteremshwa wapi na lini? Asema iliteremshwa siku ya Arafa mwezi 9, na sisi tuko Arafa, na tena ilikuwa siku ya Juma. Maanake Mtume alihiji mara moja, na kuhiji kwake mara moja iliswadifu yaumi Arafa ikawa ni siku ya Juma, kwa ndio iliteremshwa aya hii. Sasa kamaluddin, ukamilifu wa dini ulipatikana siku ya Arafa. Siku ya Arafa, maashira almuslimin, ni siku ambayo kwamba ni sunna kufunga. Siku 9 zote hizi ni sunna kufunga. Imesuniwa kufunga kwa sababu Mtume asema hadithi ile maarufu, ma min ayamin al-a'malu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, au kama jaa fi al-hadith, hakuna masiku bora ambazo kwamba amali hupendekezesha zaidi kwa Mola kuliko masiku kama haya. Ndio masiku ambayo kama tuko ndani yake, si kwamba tunazungumzia habari kana au habari sayakunu, ni masiku tuko ndani yake, na hakuna amali bora kama amali ya kufunga. Lakini pengine kwa dhurufu, kwa uzito, siku zote hukufunga huwezi, basi Allah Allah yaumi Arafa isikupite. Kwa sababu gani? Mtume asema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, natarajia kwa Mola anisamehe madhambi ambayo kwamba ya mwaka uliopita na mwaka ambao kwamba utakuja. Natarajia kwa kufunga siku kama hii ya Arafa Mwenyezi Mungu anipatie haya. Yaumi Arafa ni siku ambayo kwamba tunatakiwa tukithirishe sana kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mola Subhana, aya ambayo kwamba nimeisoma, atuambia la laysa alaykum junah, azungumzia masala ya ibada za haji, laysa alaykum junah an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadhtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Asema pindi mkimiminika kwenda uwanja wa Arafat, basi mtajeni sana Mwenyezi Mungu. Wadhkurullaha kama hadakum, mtajeni Mwenyezi Mungu kama sura aliyowaongoza. Mola Subhana asisitiza siku ya Arafa watu wakithirishe kumtaja Mola. Kwa hiyo mbali na kwamba tutafunga, lakini pia tumtaje sana Mola siku ya Arafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora ni dua ya siku ya Arafa. Kama una haji ndugu yako, kama ni mamako, kama ni jamaa yako yote, ni babako yuko haji, Mwambie akuombee sana dua anapofika uwanja wa Arafat. Anapofika uwanja wa Arafat mwambie akukusudie, ikiwezekana kutaje na jina, kwa sababu Mtume asema khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Kisha Mtume asema wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Asema na dua bora au dhikri bora nilokuwa nikiisema mimi, wan nabiyuna min qabli, na mitume waliokuwa kabla yangu, ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kadhalika siku ya Arafa mtu akithirishe sana kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kwa sababu baada ya aya hii imekuja dua hii katika Al-Qur'an Al-Karim. Maashara almuslimin, hii ndio siku ya Arafa. Hii ndio siku ya Arafa. Ubora wake ni hunu. Ubora wake si kwa mahujaji peke yake. Taban kwa mahujaji ni zaidi, lakini hata sisi yatuhusu siku ya Arafa. Fadhaili zake zatuhusu. Moja katika fadhaili ni hiyo, tutafunga, tutapata msamaha wa Mola. Ikiwa tutaleta adhkar, Mola atazisikia zile adhkar. Ikiwa tutaleta dua, Mola atazitakabalia dua kama zile. Bali ulama baadhi salafu saleh walikuwa siku ya Arafa wafanya taarif, ulama waita at-taarif bi ghairi Arafat, kufanya taarif na hauko Arafa. Na Imam Ahmad aliulizwa kuhusu swala hili akasema arju an la yakuna bihi ba's, natarajia kwamba halina makosa. Watu salafu na saleh inapofika siku ya Arafa, hasa inapofika baada al-asr, hasa inapofika baada al-asr, mtu akisha sala ya asiri hatoki msikitini, hatoki msikitini. Bali baadhi ya ulama wasema alikuwa saa zingine mpaka mtu akivaa zile nguo za ihram, yale mashuka mawili ambayo kwamba wayavaa mahujaji, mtu yuko kwao na pia ufanyaje, huyavaa akajifunga msikitini, ikawa yaleta adhkar na yaleta dua. Hii inaitwa at-ta'rif bi ghairi Arafat. Hauko uwanja wa Arafat, lakini wafanya kana kwamba uko uwanja wa Arafat. Basi aqalli min alqalil, basi siku kama hii tuihusishe kwa ibadati, iwe tuko ndani ya saum, tusomeni Qur'ani sana, tuleteni adhkari sana, tuleteni dua sana, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia. Maashira almuslimin, siku ambayo kwamba tuizungumzia ni Jumatano. Siku ambayo kwamba tuizungumzia ni Jumatano kwa muandamo wetu. Taban litakuja swala, wajua kuna watu pengine kwenye kufunga na kufungua hawana kesi sana, lakini inapofika hii siku ya Arafa, pindi zikitofautiana na ikhwanu na ambao kwamba ni mahujaji kule huleta fujo, itakuwaje? Bali wale pale kwenda akakuonesha na TV ama simu, hawa mubashir watu wako katika uwanja wa Arafat, wewe wasema leo mwezi 8. Masala haya nimeshazungumzia sana na pengine hapa hapa sina dharura ya kufanya muhadhara tena darasa kamili kuelezea hujja za masala kama haya, lakini ulama as-Saudia, mmoja ni Uthaymeen, yeye mwenyewe asema hata siku ya Arafa, yazungumza masala miezi kutofautiana na nini, asema hata siku ya Arafa fuateni kwenu, hata kama itatofautiana. Tena Uthaymeen apiga na mifano, asema lau mfano Arafa kwetu itaangukia mathalan Jumamosi ndo mwezi 9, nyinyi kwenu ni mwezi 8, msifunge kwa kuwa ni Arafa, subirini tarehe yenu. Sasa sijui matatizo yako wapi, lakini matatizo ni kwamba watu yapeleka mambo kiakili sana. Itakuwaje? Lazima tushirikiane na wao, kule wako katika Arafat na sisi ni Arafa. Jamanini, hakuna jambo ambalo kwamba ibada ni bora kama swala. Hakuna ibada bora. Awwalu ma yuhasabu yawm alqiyama as-sala. Jambo la kwanza tutakalohesabiwa siku ya kiyama ni swala. Kwa nini tusiafikiane katika kuswali? Iwe tukisali dhuhuri, haram wakisali dhuhuri, basi ulimwengu mzima wasali dhuhuri.
Wakisala alasiri, ulimwengu mzima wasala alasiri. Sababu ni haiwezekani. Watakwambia wajua kwa sababu jua halijafika, halijapenduka dhuhuri. Ala, kwetu jua halijapenduka dhuhuri, ndio maana hatuwezi kuswalia dhuhuri. Basi na sisi mwezi hatukuona, hatuwezi kufunga. Tamam, Kwa nafsu la illa ambayo kwamba wameitoa na huku pia ipo. Kwa nini sasa illa kama hili ya umoja yapelekwa mahali kwengine, huku kwengine hailetwi? Kikubwa jamanini, musibabaishwe. Mimi nawaomba kwa hili, musibabaishwe. Antum ala haq wa nahna ala haq wa hum ala alhaq. Sisi tuko katika haki na wao pia kwa itikadi zao wapo katika haki. Tutapambana huko, lakini kikubwa ni tusibabaishwe. Mtu akikwambia kwamba pengine siku ya wao kwao ni Idi, sisi tumefunga ndio Arafa, kwamba shekhe, wewe siku ya Idi wafunga. Tamam, siku ya Idi wafunga, na wewe mwambie Arafa mzima shekhe wala. Tamam, wewe siku ya Arafa mzima wala. Arafa Mtume asema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah. Sisi Arafa yetu jana. Ala, Arafa yetu kwa jana, leo. Yaani Arafa yetu kwa jana na sisi Arafa yetu leo. Kwa hiyo hakuna kesi. Kikubwa tusibabaishwe wala tusidangamanishwe. Idi yetu ni Alhamisi na Arafa yetu ni Jumatano, si ndio hivyo tarehe hii? Arafa yetu ni Jumatano na tutaswali Idi hapa insha Allah yaumul khamis. Saa ngapi? Saa 1:30 Saa 1:30 insha Allah taala tutaswali hapa Eid bikulli itmiinan wa bikulli farahin wa bikulli surur, kwa kila sampuli ya utulivu, kwa kila sampuli ya itmiinan, kwa kila sampuli ya unyenyekevu. Tutaswali siku ya Idi Alhamisi na fil hali ya kuwa tuko ala haqqin ala alfi haq. Tutafunga Jumatano sababu ni yaumi Arafa kwetu sisi. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atufikishe siku kama hii tukufu, na kadhalika tumomba Mola Subhanahu atufikishe siku ya Eid fil hali ya kuwa ni wazima wa afya na siha ilikuwa kamili na upungufu wa kiuchumi na upungufu wa kihali. Yote haya tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana